Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Tunazunguka kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunakusanyia zile updates za masuala ya kimichezo, na mbele yako ni Saidi Champion, mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Saidi, kwanza kwema?
Kwema, mambo vipi?
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Kuanzia hapo kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wanakwenda kumkosa kocha mkuu Fadlu Davids. Hivi sasa inasemekana tayari mara baada ya mchezo kutamatika atafungasha vilago na anahusishwa na klabu ya Raja Casablanca. Tupe udadavuzi wa kina, pengine kunani kwenye viunga vya Msimbazi?
Kwanza kwa tathmini ya kawaida na kwa kimchezo, hali halisi inakuja kuambatana na kile ambacho kinaweza kuendana na matakwa au matarajio ya hali husika. Sio kitu ambacho kinakwenda kutaraji ni kuenda kupoteza au kupelekea anguko ndani ya Simba Sports Club kwa kumkosa mwalimu Fadlu kwa kutengeneza ile misingi aliyoiwekeza ndani ya klabu na kumpelekea kwenda kufika hadi fainali. Ni kocha mzuri mwenye viwango na ni kocha wa kisasa. Ila 100% ya walimu kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni kawaida. Moja, kuangalia maslahi; pili, kuangalia project plan ya klabu.
Saidi, bado tuko hapo hapo kwa mwalimu, labda pengine kilichomuondoa ni mfululizo wa matokeo anapokutana na mtani, kwa maana ya Young Africans mara nne mfululizo katikati zile mara sita, mara nne amehusika yeye na akiwa kocha mkuu amechezea kipigo. Pengine ile pressure ambayo inapelekwa na mashabiki wa Simba imesababisha yeye kuweza kuamua kufungasha vilago vyake.
Hapana, kwa mimi siwezi kuona mwalimu kukimbia dabi. Ili uwe bingwa ni lazima umfunge mtani.
Na yeye ameshindwa sasa.
Yes, kwa yeye tunaweza tukasema ni katika mwalimu aliyepata favor kubwa ndani ya Msimbazi ni yeye, kafungwa mara nne. Hakuna mwalimu aliyewahi kufungwa mara nne na akabaki ndani ya Simba Sports. Kwanza waliamini anafaa ndani ya Simba ili aende nayo, lakini project plan ya klabu either inaweza ikawa imemwangusha mwalimu na kutamani kwenda sehemu nyingine kufanya kazi. Hii ni changamoto ambayo inaendelea kuwatafuna na ipo na itaendelea kuwepo ndani ya Simba kwa sababu ya project plan inakuwa hafifu na haitimii for 100%. Hii ni changamoto kubwa ambayo ilimkuta Benchika, imemkuta Robertinho na inamkuta Fadlu Davids.
Lakini amesajili na alikuwa na projekti ya kikosi chake ambacho amesajili kuelekea katika msimu ambao unakuja. Inamaanisha kwamba Simba bado inahitaji muunganiko, kana kwamba watarudi nyuma, kwa maana kwamba kila kocha anakuja na falsafa yake.
Kwa uhalisia wa haraka haraka, hamna mwalimu anaweza kaikataa timu yake hata mechi moja bado haijaanza.
Sababu nini sasa?
Hiyo ndio unaporudi katika plani ya klabu ni nini ambayo inaenda kuwapelekea kuwapa ubingwa au kuwapelekea kuwa na timu bora. Ukininukuu vizuri katika press nilizofanya mwanzo, nilisema Simba Sports ili iweze kufanikisha, cha kwanza ni kufanya kuwa na timu bora yenye ushindani nayo inayoweza kuifunga Young Africans. Sikueleweka pale kutokana nilionekana kwamba ni na bezi upande mmoja au kutochambua vizuri nini kinachoelekea. Pia nikaja nikasema kwamba Yanga anaenda kutoa tena ubingwa kwa sababu ya kile ambacho alichokianzisha. Kwa nini nasema haya yote? Ni kwamba ili ufanikiwe zaidi ni lazima utengeneze kile kitu ambacho wewe unaamua kwenda nacho kwamba hii itakuwa nchi ya ahadi. Kwa Simba sioni. Tulilalamika mwaka jana au tuseme msimu ulioisha kwenda katika fainali na kuwa na watu ambao ni average na sio classic au ni wale ambao walio machua zaidi, ni watu walikuwa wageni kuingia, lakini walikuwa wanaweza kuwa comfortable kucheza, ila walizidiwa ubora katika engo zote mbili. Hii ni iliashiria kwamba mwalimu Fadlu ili aweze kuwa na kikosi bora anahitaji kuwa na vitendea kazi halisi ili aweze kwenda kufanya kazi. Means kwamba ni chaguo zuri la Raja Casablanca, ni mwalimu mwenye quality, mwenye sifa na ubora. Kama atampatia vitendea kazi vilivyokuwa bora, basi naamini Raja Casablanca itakuwa imelamba dume na Simba Sports Club itakuwa imeingia matatizoni.
Ni sahihi Fadlu Davids kuondoka klabu ya Simba?
Of course kwake ni sahihi kwa sababu ameona ni project nzuri na atapewa vitendea kazi fasaha ndani ya Raja Casablanca na anaweza kuwa mwalimu mzuri, kwa sababu tusisahau kwamba Fadlu Davids ni ndo anaanza career yake. Ameanza career katika timu ya Simba Sports Club Na ndipo ambapo alipofikia kuonyesha kwamba ni ana mafanikio kiasi gani na kuifikisha Simba robo na fainali na kuwa mtu wa pili katika ligi.
Lakini kumekuwa kuna za ndani ambazo zinaenea kwamba inasemekana baadhi ya machaguo mengi ambayo mwalimu alihitaji hakuletewa, bali wachezaji ambao wamesajiliwa na tajiri. Pengine hili limekaa vipi, au inaweza ikawa ndo sababu kubwa ambayo imempelekea Fadlu kuamua kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine?
For me naweza nikasema uko sahihi. Ya Fadlu ameshindwa kuletewa vitendea kazi vilivyo sahihi. Kabla ya kuwa na machaguo yote, tunakuwa na first choice ambayo hii ndo ambayo naamini kwamba nikiwa nayo nina uwezo wa kwenda nayo na ikanipa matokeo. Tunapokuwa first choice tumemkosa, tutatengeneza option zingine za kumpata mtu anaweza kukaribiana na yule ambaye tulikuwa tunamtaka mwanzo. Lakini sioni kwa Simba Sports kwamba yule ambaye anaweza akafanania na Ahoua, akafanana na Mpanzu, akafanana na Ateba na Mukwala. Of course kwa na kila engo wanakuja wachezaji ni wale wale wa aina ile ile na wasiobadilika. Hii ni changamoto kwa mtendaji ambaye anataka kuifikisha hii timu kwenye nchi ya ahadi. So for me, kuachana ni sehemu moja ya uajiri. Mwalimu anaajiriwa ili afukuzwe. So kama Fadlu aliona kwamba kabla ya kufukuzwa, yani huu mzigo kanielemea mimi, niende sehemu nyingine na nikatafute malisho sehemu nyingine. It's good move nzuri kwa Fadlu na experience ya kutosha anapata na kuja kuwa mwalimu mzuri.
Kwa hiyo kuna janja janja ambazo ziko ndani ya uongozi wa Simba zimepelekea Fadlu kuchukua maamuzi magumu kama haya.
Ukisema hivyo utakuwa hujakosea.
Kuna janja janja ndani ya klabu ya Simba.
Hakika kabisa.
Kwa hiyo hata atakayekuja changamoto hii itaendelea kumtafuta.
Hawa na wanaudugu na Manchester United ya.
Hawa?
Wanaudugu na Manchester United.
Kipi kifanyike sasa?
Ni kuangalia namna gani ya uongozi umekaaje kumaliza changamoto, kutoa mamluki, kupunguza wambea, kupunguza wapambe, kutoa chawa na kuifikisha Simba Sports Club katika nchi ya ahadi. Tunapozungumzia Simba Sports Club tunasema nguvu moja, lakini sioni ndani yao kama kuna hiyo nguvu moja ambayo inawapelekea hawa Simba kuunganika na kwenda kuichallenge Yanga na kupata matokeo.
Wanakwenda kuanza msimu mpya ikiwa Fadlu tayari amekwisha ondoka. Sasa unadhani ya kwamba ni changamoto zipi ambazo ama madhara yapi Simba wanakwenda kuyapata katika mechi hizi za mwanzo? Nazungumzia mashindano ya kimataifa sambamba na ligi kwa ujumla na michuano yote ambayo itakuwa mbele yao watapokuwa na mwalimu mpya.
Shaka kubwa itakuwa hakuna kwa sababu tunaizungumzia Simba Sports. Ukiwasikiliza mashabiki wao wanaweza kukwambia kwamba hata jiwe ukiliweka lina uwezo wa kutupa ubingwa, lakini zama hizo tumeziacha muda mrefu sana. Kitu cha kwanza kinahitajika kwamba ni ile formula ambayo tunaipendekeza au tunahitaji ni namna gani kifanyike ili kiweze kufikia tija. Simba Sports wana madhaifu au matatizo, si sehemu ya pitch tu ya uwanja. Kuna kila engo ambayo inahitaji matatizo yao yamalizike ili wafikie kwenda katika hicho ambacho wanakikusudia. Kuchukua ubingwa si ni kazi rahisi. Ligi ni marathons ambayo anaanza mtu wa kwanza mpaka wa hiyo ambao wa mwisho anaweza kufikia. Mnaweza mkapishana kwa ups and downs, ups and downs kutokana na hii ambayo changamoto anaipitia. Tuliona kwa watani wao walipita walimu zaidi ya watatu, lakini Yanga ilikaa stable. Hii inaweza ikawa chachu ya mabadiliko na kujua wapi walifeli, nani ni mtu sahihi na kwa muda gani anatakiwa aingie na aweze kuwapelekea kuwa wao bora na kuweza kushindana na mtani wao na kuwa mabingwa.
Pengine sasa unaiona wapi Simba sasa mara baada ya kuondoka kwa kocha Fadlu Davis na atakapokuja kocha mpya pengine kwenye michuano hii ambayo bado inaendelea mpaka hivi sasa?
Naamini ni struggling ambayo itapitia kwa wakati huu wa kipindi cha mpito cha kumkosa Fadlu. Maana yake taharuki zitakuwa kubwa. Why Fadlu anaitelekeza timu katika mwanzo wa ligi ambayo hata mechi moja hajacheza. Hapo watu watakuwa na question nyingi, nini kilichopelekea kumfukuzisha Fadlu au nini kilichompelekea kumshawishi yeye aende zake Raja Casablanca.
Lakini wana mchezo wa kimataifa wa kwanza. Yes. Unamuona wapi mnyama dhidi ya Gaborone ya pale nchini Botswana, bingwa huyo wa hapo nchini anakuja kucheza na Simba ameshika nafasi ya pili kwenye ligi.
Sina shaka na Simba Sports kwenye klabu bingwa. Naamini anaweza akakaa Matola akaiongoza Simba kwa hizo mechi ambayo anasubiriwa mwalimu mpya, na Simba itafanya vizuri vile vile. Yeah. Kwa leo Fadlu anaweza yupo na atasimamia benchi na ataweza kuweka kila kitu. Ni misingi ambayo ilokuwepo Simba ni nini? Kwamba Tulitengeneza structure au tu tulimweka Fadlu ili mradi tu afundishe atupe mafanikio aondoke? Kama ni msingi upo tayari, naamini anayekuja atakuwa anaendeleza pale alipokuwa ameishia.
Kwako wewe unaona ni sahihi Simba kuondoka kwa Fadlu ama kuna sehemu utajutia kuachana na kocha huyo?
Mbali na kujutia, manake maamuzi haya ni ya mwalimu mwenyewe na sio uongozi. Maana hii ni surprise ambayo hakuna mtu ambaye alitegemea kama Fadlu Davis anaweza kuiacha Simba kwa wakati huu ambao tunaanza ligi. Hii ni story mpya ambayo ipo inaendelea kuwepo na itaendelea kuwa masikioni mwetu kwa kumkosa Fadlu katika ligi yetu. Ni mwalimu mzuri, mwalimu bora ambaye alikuwa anafundisha vizuri. Hii moja, lakini naamini Fadlu anatoka, atakuja kuingia mwalimu mwingine best, anaweza kuifanya ligi yetu iendelee kuwa bora na kufundisha mpira mzuri na kuwapa Simba kile kitu kilichokuwa bora kabisa.
Naiona Simba ikipata ushindi dhidi ya klabu ile.
Yes, naona ushindi. Naona ushindi.
Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka useme unauona ushindi?
Yes, bado wachezaji morali iko vile vile. Mwalimu hatotamani kuondoka akiwa ameondoka ameacha matokeo mabaya, ataifanya kuwa timu bado itakuwa still, na yeye anakiacha atasema sasa nimeiacha mikono salama, mnaweza mkaendelea. Sioni kufungwa kwa Simba.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba na wanachama kwa ujumla, wale ambao wameingiwa na taharuki na hali ya kuamini moja kwa moja wanaposikia maneno yanasambaa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kila mmoja analizungumzia kwa namna yake kuondoka kwa kocha Fadlu, ulikuwa una lipi la kuambia sasa?
Kwanza wawe na subira. Pili, nguvu moja ifanye kazi kwa kujumuika na kujua sasa tulipo wapi na tunaelekea wapi na nini kinachotukusudia kwenda. Vitendea kazi vipo vizuri vya kutosha, japokuwa mwalimu havijamkizi. Pengine anayekuja akaongezewa watu au akawa nao hawa na akaperform. Cha kufanya au cha kuambiana ni utulivu wa hali ya juu, kusupport kinachoendelea na kuwapa morali wachezaji. Hii itakuwa ni bora zaidi kuliko kusemana na kusutana umbea umbea usiokuwa na mpango.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.